Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la kawaida la Kiswahili. Basi siku ya leo tunaendelea na marudio ya mtihani. Kumbuka nakala hii ni nakala ambayo tulianza hapo awali, tukaanza na swali la kwanza hadi swali la 20. Basi wakati huu tutaweza kuendelea na maswali ambayo kuanzia swali la 21 hadi 25. Kumbuka maswali haya kuanzia swali la 21 hadi 30 huwa ni maswali ambayo ni ya sarufi. Kwa hivyo maswali ambayo tutaweza kufanya wakati huu yatahusika na sarufi. Na tukianza na swali la 21, na kabla ya hiyo ningependa kusoma maagizo. Kumbuka nilieleza ya kwamba kabla hujajibu swali lolote ni vyema uweze kusoma ama kufuata maagizo ambayo umepewa. Kwa hivyo kwenye maagizo yetu, chagua jibu sahihi. Chagua jibu sahihi. Na tukianza na swali la 21, tuna picha ya kifaa cha nyumbani na kifaa chenyewe kinaitwaje? Basi ukitizama pale kuna kifaa ambacho tunatumia pale nyumbani. Je, jina la kifaa hiki ni lipi? Tukianza kwenye majibu yetu: A, kikombe; B, kinu; C, bilauri au D, chupa. Je, unapotizama kifaa kile jina lake ni lipi? Basi bila shaka jina la kifaa hiki ni bilauri, na kinajulikana kama bilauri. Kwa hivyo jibu sahihi la swali la 21 ni cha, ambalo ni bilauri. Kumbuka kikombe huwa na tofauti na bilauri, maanake kikombe kina sehemu ambayo ni ya kushikilia ama ukipenda mkono. Kwa hivyo ningependa tuweze kujikumbusha kwa kutazama picha hii ya kikombe. Naam, kwa hivyo hiki ni kikombe. Kisha kwenye majibu yetu kuna jibu la ba ambalo ni kinu. Je, kinu huwa vipi? Kumbuka kinu ni chombo ambacho ni cha jikoni cha kutumia kwa kutwanga kitunguu saumu. Tunatumia kinu na mti ambao unaitwa mchi. Kwa hivyo ningependa vile vile tuweze kutazama kinu ikiwa na mchi. Naam, kisha kuna jibu la da ambalo tumeelezwa kwamba chupa. Chupa ina tofauti sana na bilauri, sio? Kwa hivyo ningependa vile vile tuweze kujikumbusha kwa kutazama picha ya chupa. Kwa hivyo hii ni chupa, ina tofauti sana na bilauri. Kwa hivyo kifaa kile ambacho tumeweza kuonyeshwa pale, bila shaka jibu lake lilikuwa bilauri. Swali la 22. Chagua jibu linaloonyesha nomino. Tukianza na A, ruka. Kisha tuna B, wema. Cha, soma. Da nayo ni pole pole. Kati ya maneno haya ni neno lipi ambalo ni nomino? Tunaruka. Kumbuka ruka ni kitenzi. Ruka ni kitenzi ama ni kitendo. Kisha tuna neno wema. Bila shaka wema litapatikana kwenye kundi la nomino. Tuna neno soma. Soma ni kitendo ama ukipenda kitenzi. Kisha tuna pole pole. Vile vile pole pole ina maana kwamba ni sifa ambayo inaonyesha namna kitu kimeweza kutendeka. Kwa hivyo jibu sahihi la swali la 22 ni ba, ambalo ni wema. Kisha tuangalie swali la 23. Maneno haya yanafuatana vipi katika kamusi? Kumbuka kwenye somo letu la hapo awali nilieleza ya kwamba kwenye kamusi maneno huwa yamepangwa kwenye alfabeti.
Kulingana na herufi za alfabeti. Kwa hivyo tuna maneno haya. Neno la kwanza ni pera. Neno la pili ni papai. Papai. Neno la tatu pesheni. Neno la mwisho ambalo ni la nne, parachichi. Kwa hivyo kulingana na kamusi, maneno haya yatafuatana vipi? Basi tutaanza kwa kutizama herufi mbili za kwanza za kila neno. Pale tuna pe, kisha tuna pa, vilevile tuna pe na pale tuna pa. Kwa hivyo tutaanza kutanguliza maneno ambayo yanaanza na pa. Kumbuka kwenye vokali tunaposoma silabi tutasoma pa, pe, pi, po, pu. Kwa hivyo tutaanza na maneno ambayo yana silabi pa. Kwa hivyo pale tuna papai, tuna neno papai na vilevile tuna neno parachichi. Vilevile ni vyema tuweze kuangalia herufi ya tatu. Baada ya kuangalia silabi ya kwanza, tuangalie herufi ya tatu. Pale tuna herufi ya tatu ambayo ni p. Vilevile pale tuna herufi ya tatu ambayo ni r. Kwa hivyo utajiuliza kati ya p na r ni herufi gani ambayo hutangulia nyingine? Basi bila shaka herufi ambayo itatangulia pale itakuwa ni p. Kwa hivyo neno la kwanza ambalo litakuwa kwenye kamusi tutapata papai, kisha tufuatishe parachichi, manake lina silabi pa. Vilevile kwenye maneno ambayo yamebaki ama yamesalia tuna silabi ambayo ni pe. Kwa hivyo tuweza kuangalia pale tuna pera na pale tuna pesheni. Kwa hivyo tuweze kujiuliza kwamba kati ya r na s, sauti zile mbili, ni ipi ambayo hutangulia nyingine? Basi kwenye alfabeti bila shaka utagundua ya kwamba sauti r itatangulia sauti s. Kwa hivyo neno litakalofuata litakuwa pera, kisha la mwisho litakuwa, ili ni la tatu, kisha la nne litakuwa pesheni. Kwa hivyo kulingana na kamusi maneno haya yatafuatana hivi: papai, parachichi, pera, pesheni. Kwa hivyo jibu sahihi la swali la 23 pale inapotazama ni ba, ambalo limeweza kutueleza kwamba takuwa papai, kisha parachichi, kisha tuna pera na mwishowe pesheni. Swali la 24, ni majina yapi yaliyo katika ngeli moja? Tutaangalia kati ya haya majina ni majina yapi yako katika ngeli moja. Kwa hivyo tutaanza na jibu la A, chakula, chati, choo. Chakula, chati, choo. Kisha ba, tuna saa, uwanja, tunda. Saa, uwanja, uwanja, tunda. Kisha tuna cha ambayo ubao, ubao, uwanja, ubao, uwanja, ukuta. Kisha tupate da, wino, dawati, simu. Wino, Dawati, simu. Aha, kulingana na majina haya ni yapi yaliyo katika ngeli moja? Kwa hivyo hii ni maana ya kwamba tutaenda moja kwa moja kuweza kutambua ngeli ya maneno haya. Na tukianza na chakula, kumbuka neno chakula liko katika ngeli ya ki vi. Chati liko katika ngeli ya i z. Choo inapatikana katika ngeli ya ki vi. Kisha tuna ba, sa, i, z. Uwanja, u, z. Tunda, ngeli ya li, ya. Ubao, ngeli ya u, z. Kisha tuna uwanja, vilevile ngeli ya u, z. Ukuta, ngeli ya u, z. Kisha tuna wino. Wino ni ngeli ya u, u. Dawati, ngeli ya li, ya. Nayo simu ni ngeli ya i, z. Kwa hivyo ni maneno yapi yatapatikana katika ngeli moja? Basi pale bila shaka jibu sahihi ni cha, ambalo ubao, uwanja, ukuta. Kisha tupate swali letu la 25. Swali lenyewe ni lifuatalo. Chagua jibu ambalo ni wingi wa sentensi hii. Basi sentensi ni hivi: mfuko wa mwanafunzi una kifutio. Mfuko wa mwanafunzi una kifutio. Nini wingi wa sentensi hii? Basi tutaanza na neno mfuko. Je, wingi wa mfuko ni nini? Wingi wa mfuko ni mifuko. Kwa hivyo tuna mifuko. Wa itakuwa ya mwanafunzi, wanafunzi. Mifuko ya wanafunzi. Una manake ni mmoja, basi ikiwa zaidi itakuwa ina. Kwa hivyo ni mifuko ya wanafunzi ina. Tuna neno kifutio ambalo kwa wingi ni vifutio. Kwa hivyo mifuko ya wanafunzi ina vifutio. Basi tutazame majibu ambayo tunayo. Jibu la A, mifuko ya mwanafunzi ina kifutio. La, maanake neno mwanafunzi limeweza kurudiliwa kwa wingi ambalo sio sahihi. Vilevile neno kifutio, wingi wa kifutio ni vifutio. Kisha tuna jibu la B, mifuko ya wanafunzi ina vifutio. Sawa kabisa. Kisha tuna cha, mifuko ya wanafunzi ina kifutio. Basi neno kifutio limeharibia pale, manake wingi wa kifutio ni vifutio. Mifuko ya mwanafunzi ina vifutio. Lile ni jibu la da. Mifuko ya mwanafunzi ina vifutio. La, neno mwanafunzi limeweza kuharibia pale, manake wingi wa mwanafunzi ni wanafunzi. Kwa hivyo jibu sahihi la swali letu la 25 ambalo kwamba mfuko wa mwanafunzi una kifutio ni mifuko ya wanafunzi ina vifutio, ambalo ni ba. Basi natumai kufikia pale tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kuendelea na marudio kuanzia swali la 21 hadi 25. Usikose kuungana nasi kwenye somo letu lijalo, manake tutaweza kukamilisha swali la 26 hadi swali la 30. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.